Katika mambo ambayo kwamba yanafanyika ambayo kwamba hayafai al-israf. Jamani, harusi zetu zina israfu sana. Israfu katika kualika. Maanake twawaalika hasa katika upande wa kula, twawaalika wasostahiki kula, tukawawata wanaostahiki kula. Mtume swalla sallam alisema kitambo, bisa taamu taamul walima. Kwa nini? Yud'a ilaiha al-aghniya wa yutraka al-fuqara. Hualikwa wenye uwezo wakaata wale ambao wasiokuwa na uwezo. We nenda harusi hapa Mombasa, angalie mlangoni waliosimama ni wangapi watakao kile chakula, ni wangapi? We pengine alikuwa hata hukitaki. Shawahi kwenda sisi Jubilee pale tukawapeana kadi, we miskini, angalia wale wataka huwafukuza. Sisi hata chakula. Siku moja kuliruka vita pale Jubilee, nakumbuka mpaka tukaenda tukala, tumetoka Malindi tena sisi tumekuja harusini hapa, kukaruka vita, maanake jamaa kama walivyopangana, si twende tuvamie, tukishakuvamia tutapata wengine watapata nafasi ya kufanya nini, kuingia. Tukaenda tukala hoteli, vita hakuingiliki, vita vita. Israfu jamani, ni harusi si jambo la israfu. Na masikitiko, wengi wanafanya israfu, baada ya uzengea nyumba uzengea kodi ya kulipia. Bibi harusi atafanywa sherehe, afanywe party, sijui hina party, siku hizi kuna na dua, sijui kuna na nini, kuna nini. Akimaliza harusi, mashikio kumbe zile dhahabu za kuwazima. Baada ya kumaliza harusi wiki mbili tatu, hana hata kipuli. Kama zile senti zote mungemnunulia ule, fanya harusi ndogo tu. Kama ilikuwa ni fakhri binti afanyiwe, angefanyiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna harusi ilikuwa na gharama chache kama harusi ya Sayyidatuna Fatima, na hakuna binti anayestahiki kuambiwa ni binti top 1 kama binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umfanyie binti yako mambo ambayo kwamba ukodishe veli 70,000? He, ushoneshe kando 3,000 4,000 tosha. Hiyo nguo ya 100,000, lau ukamwambia ule mume, naomba mume wangu leo nilale nayo, mume atakwambia we, sitaki hata kuiona. Nguo hawezi hata kuketi nayo hata nusu saa baada ya ile harusi. Kwa nini tupoteze gharama? Wengine henda na madeni kwa ajili ya sherehe za harusi, henda madeni kwa ajili ya sherehe za harusi. Wengine ni hao, baada ya kumaliza harusi hawajui wajua watu watakupigia kifua, mimi nitakufanyia hili, mimi nitakufanyia hili, mimi kwangu goma, mimi kwangu sijui mwaitaje hina, mimi sharha, mimi sijui hina pati, mimi hili. Mwambie mmoja tu, badala ya kunifanyia hiyo sherehe nilipia kodi ya nyumba mwaka. Maana ile kodi yaweza kulipia mwaka, pengine nyumba 10,000 10,000, mtu sherehe siku hizi 200,000. Kwa nini? Na mimi niliomba jambo hapa Mombasa kabla miaka 5. Kwa nini wazee wa mtaa hawakai hizi harusi zisifanyike kiholela? Kivipi yani? Kukiwa na harusi zikusanywe. Mtaani hapa kuna harusi 5 zifanywe kwa mara moja. Pia tutapunguza ile gharama. Badala mtu kutukua holi kwa 100,000, yeye atatoa 20,000 na huyu 20 na ngapi, ya zile gharama zitafanya nini? Zitapungua. Lakini sijui wazee pia mitaani hawasikilizwi au hawatoi fikra kama hizi. Israfu, hatari ya israfu. Mwenyezi Mungu atuambia wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul israfu. Ni kitu chochote ambacho kwamba utakifanya zaidi ya mahitaji. Tukua kaida hii, zaidi ya mahitaji. Mahitaji ni nini? Waweza kula 10, nani waweza kula? Kwanza siku hizi hakuna katika watu watatu ila wawili wana pressure, wana sukari. Kweli urongo? Chakula zingi mzipikazo haziliwi. Tunaona mijakula mingi, sijui soda zimebakia nyingi, sijui nini kumebakia chingi. Kwa nini tufanye israfu? Wala tusrifu, msifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi israfu. Na nyinyi matajiri wasikitikieni hawa maskini. Hela mmoja tajiri fanya uambiwe mbakhili, lakini wengine ngao wapate kusema tajiri mwenyewe amefanya harusi ndogo, je mimi? Lakini sasa sisi maskini tupenda kutaba, fulani amefanya za kula 10, mimi nitafanya 12, za kula 20, mimi nitafanya 22. Hayatakiwi haya, siyo mambo ya kushindana. Somesha, Utapata familia ile ile itoa gharama ya 300,000 4 5 waifanyao harusi, wallahi kuna mgonjwa atakufanywa mchango kupelekwa India. Ile ile familia ifanyao harusi namna ile, waambie bwana, hatukuweza kufanya harusi kwa sababu tuna mgonjwa tutakwenda kumtibu. Kuna mtoto hivi sasa watu hufanya Disemba harusi, kisha watakuja watakabasari. Kweli urongo? Wale wale waliofanya harusi kisha kwambia Sheikh, hakuna akiba basari, iko kwenye ile harusi tulikutilia mule mule kwenye harusi. Tusaidiane katika mambo ambayo kwamba yana umuhimu, mambo ambayo kwamba yatajenga mujtama. Harusi, sherehe za harusi hazijengi mujtama wala hazitupeleki mbele wala haziondoshi matatizo, bali zazidisha balaa na mitihani.